Ndani ya mnara wa Babeli waliweka sanamu tatu katika sura hii. Hii ndio iliyoanza kuabudiwa katika mnara wa Babeli: jua, mwezi. Sasa muunganiko wa jua na mwezi, ambao tulisema jua ni Baali, mwezi ni Ashtaroth. Baali ni mungu wa kiume, Ashtaroth ni mungu wa kike. Walipooanishwa akazaliwa mtoto aliyekuwa anaitwa Tamuzi. Ndio maana walikuwa wakiabudu nyota, jua na mwezi. Sasa vikawekwa katika mnara wa Babeli. Kwa hiyo shetani akawa amefanikiwa kuwa na object of worship. Bila object of worship huwezi ukaabudu. Mungu alipoona vinavyoabudiwa katika mnara wa Babeli, na kwa kuwa anaona mbali, akaona jinsi ambavyo vitaleta maangamizi kwa ulimwengu, akasema hapana, nizuie haya mambo haraka. Ndipo akashuka akauvunja mnara wa Babeli. Kwanza ukisoma Roho Nabii nasema ulipita umeme ukakata kile kilele sharp, kikadondoka chini. Lakini kilidondoka baada ya magombano, ambapo katika magombano haya ndipo Nimrod alikouawa, kwa sababu lugha zilichafuka. Sasa wakawa hawamsikii tena yeye, kwa sababu anaweza akaongea huku wanasikia kitu kingine. Baada ya kuchafuliwa lugha, wakamshambulia wakamuua. Walivyomuua akabaki malkia aliyekuwa mke wake. Huyo mke wake sasa ndiye akawa anasukuma ibada ambayo tayari ilikuwa imeshaanza kule ndani. Na wakati anasukuma hiyo ibada, ndipo sasa anasema kwamba amepata ujauzito kwa nguvu za Mungu nani? Ndio maana nawaambia mtaupenda mpira sana wa miguu, ila ukitaka kujua nenda kagugo kitu kinachoitwa paganism in sport. Aliyefanya hiyo research ni Mwadventista. Ndipo utakapogundua kwamba uwanja wa mpira pale katikati ni jua likiwa katikati, lakini lile goli limekaa kama mwezi pembeni. Kwa hiyo captain wa mpira anapopiga ile pasi, wanaanza kushambulia. Kitendo cha goli kuingia kwenye yani ule mpira kuingia kwenye goli ni miale ya jua imemulika tumbo la mwezi, anazaliwa Tamuzi. Na mnaenda hey. Kanisani hapa ukiitwa uji, uko uwanjani mpaka mnakanyagana. Endelea kutafakari. Mimi nitausema ukweli kwa namna yake. Karata kuna king na queen, afu kuna joker. King Nimrod au jua, queen Ashtaroth. Nimekuoa, umenioa. Mwanaume mzima unaolewa mara 10. Huko hapo msibani, umepewa nafasi ya kwenda kuhubiri, unaenda kukaa, unaanza kucheza karata msibani, eti unaondoa majonzi. Majonzi yanaondolewa na karata, sio neno la Mungu. Mashetani wekundu, hey, Red Devils. Mnara wa Babeli ulivyotawanywa tu hivi, watu wakaanza kuondoka mafungu mafungu, walioenda Misri na lugha yao, walioenda India na lugha yao, waliobaki Babeli na lugha yao. Sasa kilichofanyika ni kubadilika tu kwa lugha ya hizi sanamu, lakini vilivyokuwa vikiabudiwa ni vile vile. Ndio maana sasa ukienda Misri, waliokwenda kule Misri kuna hiki kinachoitwa IHS, wakamwabudu Ashtaroth kama Isis, wakamwabudu Horus kama Tamuzi, wakamwabudu Set kama jua. Kwa hiyo unakuta bado Set ni jua, Horus ni nyota, Isis ni mwezi. Yule mama anawaambia hivi, mnajua nimepata ujauzito? Mwambie umeutoa ujauzito wapi? Japo aliutoa kwa wanadamu. Akasema si mnaona jua jioni linakuwa jekundu eh? Si mnajua Nimrod alikuwa ni hodari, alikuwa mwindaji eh? Anawapambania huko kwenye jua huko. Ile ni damu inayomwagika. Wakaamini. Ehe, alinimulikia.
Ile miale ikaingia kwenye tumbo langu, akazaliwa mtoto. Counterfeit ya kuzaliwa Yesu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Sasa huku kwa shetani nako anawadanganya kwamba hata huyu Tamuzi alizaliwa kwa nguvu za Mungu jua. Tayari ameshakamata utatu wake. Ndio maana kuna huku tuna Roho Mtakatifu, tuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kule wana Mungu Baba, wana Mungu Mwana na Mungu Mama. Na kwa sababu aliyetengeneza ibada na kuishamirisha ni yule mke wa Nimrod Malkia, ndio maana akawa ameweka vitu vya kuenzi huyo mwanamke zaidi. Unamtaja sana sana sana. Ndio maana nakwambia mama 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 mama. Yaani Roho Mtakatifu ameachwa kabisa. Mama amechukua nafasi. Tayari ashawamaliza. Baadaye Isis, Horus na Seti wakati wa kanisa la awali ikaingizwa hii miungu na ndani yake ikawekwa sura ya jua. Kwa hiyo kuna Isis, Horus na Seti yuko pale. Sasa ukiangalia hapo chini au ukiangalia ile hostia kwa utakuta kuna kaalama kamwezi hapo katikati. Kwa hiyo ibada iko pale pale. Hii miungu wa Misri waliabudu katika sura hii huko kale huko kabisa. Kwa wanaabudu kwa sura ya ng'ombe, lakini kulikuwa kuna sura ya ndege, afu kulikuwa kuna sura ya mwanadamu. Lakini huyu mama yeye hapo kichwani anajua, alafu ana mwezi. Si mmeona vizuri? Ila anajua ana mwezi. Kwa hiyo ni baba, mama na nani? Na mtoto Horus. Sasa walivyokutana mwezi pamoja na jua hapo kwenye bakuli hapo juu, akazaliwa huyu mtoto. Hiyo ni ya Kimisri hiyo. Sasa nenda tena kaangalia kitu kinachoitwa mother child worship. Hizo picha tunazo nyumbani, eti ni Maria anamnyonyesha Yesu alafu amepiga hivi kweli? Iko hivi, mara amefanya hivi vidole viwili vitatu vimefungwa. Unaenda kupamba nyumba yako. Ilivyohama kwenda Babeli huku sasa, huku wa Misri wakawaita Isis, Horus na nini? Babeli, huyu mama unaweza ukaona kichwani kuna mwezi, si ndio eh? Alafu huyu mtoto hapo katikati, hapo juu kuna nyota, si ndio? Alafu huyu huku ni Nimrod, jua. Hiyo sasa ni Babeli. Kwa hiyo Babeli akaitwa Ashtaroth, Baali na nani? Tamuzi, miungu ambayo Mungu alipambana nayo kwa sababu ndio ilikuwa inasumbua Israeli wakati wanasema msiabudu. Ibada hiyo ikaendelea, ikaenda Italia. Huyu mama akaitwa Irene. Kuna ambao walimuita Aphrodite, Artemis, Athena, alafu kuna wengine wanamuita Venus, Diana, wale wenye majina ya Diana pia ni huyu mungu mwezi, ni Vera, Sebo, Tera, Juno, Veta, wengine Madonna. Yote hii sasa, ile picha ambayo umeiweka ndani mwako utakuta kwenye kichwa cha huyu mama kuna duara, ni ishara ya jua, lakini lazima awe ana mtoto amempakata. Kwa hiyo ni mother child worship. Hapa hakuna Roho Mtakatifu, kuna ibada ya Baali, kuna ibada ya nani? Ashtaroth na Tamuzi. Huku kwetu tuna Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sasa walivyoingiza kanisani wakasema tunabadilisha. Tunaelewana vizuri? India nao walienda, hawa ni Wahindi. Wahindi nao nisema wakamuita Krishna. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kutoka kushoto kwako, huyo wa pili ni Misri, anayefuata ni India, anayefuata ni kanisa. Lakini yule anayeanza kabisa ni Foenike huko kwa Phoenician. Ila ibada ni ile ile ya mama na mtoto, na juu ya kichwa kuna duara. Ilivyofika zama zetu imeboreshwa, sasa tunaambiwa ni Maria amembeba Yesu na kichwani ana duara la jua, kitu kile kile.
Huko India huko pia duara unaliona liko pale kichwani. Ndani ya kanisa hilo unakuta hivyo vitu. Ezekieli sura ya 8, Mungu anakemea ili ibada ya jua. Sura ya 8 fungu la 16 Ezekieli. Anasema watu wanaliabudu jua. Kuna wanaoliabudu jua na kuna wanaoabudu katika siku ya jua. Wote wamefungwa kwenye fungu moja. Kwa hiyo usalama wako ni kumwabudu Mungu katika siku yake, ishara yake aliyoiweka ya siku ya Sabato. Vinginevyo umefungwa kwenye mkatale huu mgumu kabisa. Hebu soma.
Ezekieli sura ya 8 fungu la 16, Biblia inasema ya kwamba akanileta mpaka ua wa ndani ya nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao waliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki.
Ndio. Naam. Bali nisikize vizuri. Hawa ni wanaoliabudu. Lakini ikiwa wewe kuna kitu ambacho kinakusababisha unashindwa kuhudhuria katika ibada, umelipa kisogo hekalu la nini? Na wewe unaabudu hicho kitu. Kwa hiyo zoezi hili linakuja katika zama za Israeli, na kama jinsi tunavyoweza kuona likaingia sasa kwenye kanisa, likahama kutoka kwa wapagani, sasa linahama linaingia kwenye kanisa. Sasa linaitwa IHS. Ukiwafuatilia, nilikuwa najaribu kuangalia jana, wanasema hizi ni herufi za sio za Kilatini, nafikiri za Kilatini, kama sio za Kilatini herufi za Kigiriki, kama vile ilivyo ile Kiro XP. Wakasema hii pia ni alama ya kuonyesha kwamba huyu ni Yesu, ni jina jingine la Yesu. Kwa hiyo ni ile miungu mitatu imehama katika hilo duara, unaliona vizuri. Hiyo miale iliyosimama inawakilisha Mungu mume, hiyo iliyopindapinda Mungu mke. Kwa hiyo ukikuta kuna hii miale alafu mwingine umepinda, mwingine umenyooka. Hata wale waliojifunza biolojia wanajua mambo ya genetics na vitu vingine. Ndio maana unaona moja imepinda, nyingine imefanya nini? Imenyoka. Ni muungano wa Mungu anaitwa Baali pamoja na Ashtaroth, alafu hapo katikati anazaliwa Horus, jua. Ndio maana unaona hapo katikati kuna kaalama keupe. Sasa nenda kaangalie zile komunio wanazokula duara. Hiyo inaitwa hostia. Hapo ndani inawekwa hiyo, lakini ni jua. Ukijaribu kuangalia ile mishale iliyopinda pinda ipo, ile iliyonyooka. Kwa nini wasiweke iliyonyooka yote? Kwa nini ya kupinda pinda? Hawahangaiki na Yesu kule mbinguni, wanatembea kwenye mapokeo wasiojua yametokea wapi. Hiyo hapo. Alafu kuna hii, Kevin, iangalie vizuri hii hapa. Hiyo sio JHS, ni IHS, ni komunio hiyo. Na kile kikombe iko ndani ya kile kikombe. Kwa hiyo unapoinua hivi, umeinua jua juu, umelienzi jua. Hapo kwa anainua hivi, amelienzi jua. Kwa hiyo ni upagani uliopo, inaitwa IHS. Sasa walipoona maswali yamezidi kwenye IHS, ukigugo utakuta tena wameandika JHS, kupoteza eti ile J ni Jesus. Lakini wapi ilikotoka? Fuata. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi. Lakini pia mwaka 1540 kikaundwa chama kinachoitwa Jesuit Society ambacho kazi yake ilikuwa kupambana na wanaopinga kanisa. Na mwaka 1540 chama hiki kiliundwa na nembo yake mpaka leo ni hiyo hapo. Popote utakapokuta mahali jengo la Jesuit Society limejengwa, utakuta hii nembo IHS iko hapo, kwamba hapa tunamwabudu Mungu huyu. Kwa hiyo unaweza ukaona ile mishale ya kupindapinda iko pale pale. Ilianzia mbali huko kale huko. Hata swala la yule mama ambaye ni Isis kuabudiwa kwenye mapango lilianza, angalia hilo pango hapo, ni miaka mingi kabla ya kuzaliwa Yesu Kristo. Walikuwa wakimwabudu Mungu anaitwa Irene, Diana kwenye mapango. Walikuwa wakimwabudu Ashtaroth kwenye mapango, lakini wenyewe walipokuja pia wakawa wanazijengea kwenye mapango. Lakini Wahindi nao walikuwa wakimwabudu kwenye mapango huyu Avatar ambaye anawakilisha jina la sasa. Wenyewe wakaboresha kama jinsi mnavyoweza kuona, lakini mapango yale yale, watu wanapiga magoti hapo. Kwa hiyo haya mambo yalienda katika hali hii mpaka Agano Jipya. Sasa Mungu anasema tutoke kwenye hizi, na ndio maana wale wote waliokuwa wakipinga waliuawa. Sasa hapa tunakoenda, ndugu zangu, usipende kukaa kilegevu, usikubali kukaa na kutangaza kwamba unabii ni mgumu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Usifike mahali ukakaa hapa ukaanza kusema hayo yana wenyewe. Wenyewe ni kina nani? 144,000 ndio wenyewe. Sasa upo huko. Ndio maana kuna kutokujali.